Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima kubwa tumelazimika kukutana hapa kwa lengo moja kuu na maalum lenye kujali maslahi mapana ya nchi yetu. Mkusanyiko huu wa leo, sisi vijana wazalendo wa Tanzania toka mikoa mbalimbali, bila kujali itikadi za vyama vyetu, toka makundi mbalimbali, ni baada ya majadiliano na makubaliano ya pamoja, tumeona ipo haja ya kutanguliza maslahi ya taifa na utaifa na uzalendo wetu kwa nchi yetu. Tumekutana hapa Dodoma ili kuithibitishia dunia kuwa tumeridhishwa na utendaji unaopigania maslahi ya wananchi maskini na wanyonge unaofanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Leo tutakupatia ujumbe wenye tamko mahususi, na baada ya kukupatia ujumbe wetu maalum wa kimaandishi, tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli mezani kwake, ili ajue na atambue jinsi vijana wa Tanzania kutoka makundi mbalimbali tunavyomuunga mkono katika juhudi zake za kupigania maendeleo endelevu nchini na kusukumwa na kutanguliza mbele maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi vijana tumekusanyika hapa tukiwa tumebeba kauli mbiu ya utaifa na uzalendo, kwanza bila linda rasilimali zetu. Ndiyo maana tukakuomba wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uje kushuhudia tukio hili la kihistoria ya jinsi vijana walivyoguswa na ujasiri na uzalendo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amejalia na kuibariki nchi yetu kuwa na rasilimali nyingi kama madini, maliasili, mbuga, wanyamapori, mito, maziwa, bahari na fukwe nzuri ambazo ni utajiri kwa maendeleo ya binadamu bila kujali tabaka fulani hilo lifaidike na fulani lisifaidike. Lengo letu la hafla hii fupi ya uzalendo ni kupongeza ujasiri na uthubutu ulioonyeshwa na rais wetu kwa jinsi alivyobeba dhima na jukumu la kupigania maslahi ya taifa ili kupata maendeleo endelevu kwa Tanzania. Zipo sababu nyingi zenye maana, mantiki na mashiko na za msingi ambazo zimepelekea kadamnasi hii kupeleka ujumbe huu kwa Watanzania, Afrika Mashariki, bara zima la Afrika na duniani kwa ujumla. Sisi vijana tumeridhishwa kwa 100% kuwa Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ni kioo kinachoakisi uhalisia unaojali shida za wananchi, huku akihimiza na kututaka muda wote kuweka mbele uzalendo na kujivunia utaifa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkusanyiko huu umejumuisha makundi mbalimbali kama nilivyosema. Baada ya kujadiliana na kufanya tathmini ya kinifu, hatimaye tumetoka na msimamo wa pamoja wa kifikra na wenye kuheshimu misingi ya uzalendo na utaifa wetu. Kila Mtanzania ni shahidi mzuri kwa yale yote yanayofanywa na kutekelezwa kwa vitendo na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais wetu na wasaidizi wake amekuwa mzalendo na mtetezi aliyejitoa muhanga wa kuwatumikia Watanzania wanyonge na masikini, lakini pia amekuwa ni kusudio na pendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Abarikiwe sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hakuna shaka yote ni uongozi uliobeba dhima na hisia ya uzalendo wenye hisia na uhalisia wa maendeleo endelevu ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kusisitiza kuwa mkusanyiko huu wa vijana hauna maana nyingine yoyote ile au wenye kutoa tafsiri isiyofikirika, ingawaje wapiga dini na wezi wa mali za umma hawataridhishwa na hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano. Sisi vijana wa nchi hii, kwa niaba ya wenzetu wote wa Tanzania, hatuko tayari na hatutakuwa tayari kupuuza juhudi, kujitolea kwa kiongozi wetu mkuu, ama kuona kwamba anabezwa ama kuona kwamba anakejeliwa, na sisi vijana wa Tanzania Tutaendelea kumtetea kwa maslahi ya taifa na Watanzania wote na dunia kwa ujumla. Ni imani yetu kwamba kusudio la kuletwa kwa Dr. John Pombe Magufuli halikuwa kwa Watanzania bali ni kwa Waafrika kwa ujumla. Anayoyafanya Dr. Magufuli sasa imekuwa ni mfano wa kuigwa na viongozi wote wa Afrika na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatukuja hapa ili kufanya mahubiri ya kisiasa. Tumekusanyika kwa nia moja ya kuhimiza haki, hatimaye salamu zetu zifike kila pembe ya nchi hii na dunia kwa ujumla, tukipaisha sauti zetu kama ambavyo nimetanguliza. Tumeamua kumuunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu kutokana na ushupavu alionao, ujasiri wake, uchungu, mapenzi kwa nchi yake, hasa katika kupigania maslahi ya taifa kupitia rasilimali za nchi yetu. Kwa kauli moja tunatamka kama ifuatavyo, vijana wa Tanzania. Namba moja, tunaipongeza serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa umakini, uwajibikaji na utetezi wenye maslahi kwa wananchi maskini na wanyonge. Namba mbili, sisi vijana tumeridhishwa na juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kudhibiti vitendo vya wizi, ukwapuaji mali za umma na ubadhirifu wa mali za umma. Namba tatu, washiriki katika tamko hili la uzalendo tumejiridhisha kufuatia mkakati wa serikali kushughulikia masuala ya uchimbaji madini na kulinda rasilimali utasaidia kuongeza nafasi za ajira hasa kwa vijana wazawa, tofauti na hapo awali. Namba tatu. Namba nne, vijana tunaipa mkono wa heko serikali kwa kuanzisha mazungumzo na wawekezaji wa Barrick Gold Mine na kufikia maamuzi ya haki na usawa katika mgao na faida utakaonufaisha Tanzania katika pato la madini. Namba tano, vijana wote wazalendo wa taifa hili tutaendelea kumpongeza na kumtia shime Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutokubali kurudi nyuma katika vita mbalimbali vya uchumi anavyovianzisha, na tutamwombea Mwenyezi Mungu amsimamie na amuongoze katika kila hatua. Namba sita, sisi vijana tumejiridhisha na tunamuomba Mheshimiwa Rais na serikali yake waendelee na mkakati wa kurudishia heshima nchi yetu na kulinda rasilimali za taifa letu. Namba nane, sisi vijana tunamuomba Mheshimiwa Rais Magufuli kuendelea kufuata nyayo za waasisi viongozi wa ukombozi wa bara la Afrika za kupigania uhuru na mali za Afrika zinufaishe Afrika na watu wake. Hivyo tutaendelea kuwa pamoja na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na kila baya. Namba tisa, sisi vijana wa Tanzania tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli usiku na mchana kwa hatua anazochukua za kupambana na adui ujinga, umasikini, maradhi, huku akihimiza na kuwataka Watanzania kujitegemea na taifa lijitegemee kiuchumi na kimaendeleo. Mwisho, kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania tunaijulisha na kuitangazia rasmi dunia kuwa Tanzania sio shamba la bibi kutoka sasa. Serikali itasimamia mali zake na kushirikiana na wadau wote wanaojali maslahi pamoja na kutumia kufunga mirija yote ya unyonyaji ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uzito wa hii ya mwisho naomba nirejee tena. Vijana waliomo humu na vijana wa Tanzania, leo Oktoba 21 mwaka 2017, mbele yako Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, tunakukabidhi salamu hizi, tamko hili kuenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, vijana tunaitangazia dunia, vijana tunawatangazia maadui zetu kwamba Tanzania sasa mwisho kuwa shamba la bibi. Kwa umoja wetu, mshikamano wetu na mapenzi makubwa tulionayo, tutaendelea kuwa bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kila vita ya kiuchumi anayoanzisha. Yeye anaanza, sisi tuko bega kwa bega, hakuna kurudi nyuma.